Ujambo na karibu sana kwenye chimbo la habari za kimataifa kutoka mataifa mbalimbali, hasa katika mzozo wa Urusi na nchi ya Ukraini. Urusi ilianza kuunda ndege mpya isiyo na rubani ikiwa na sehemu za China ya mwaka 2023. Na pia utasikia taarifa ya rais wa Ukraini kulalamika juu ya nchi za Magharibi kuhusu makombora ya masafa marefu kama ATACMS, ambako amedai ya kwamba hayana maana kuwepo nchini Ukraini kutokana na kiwango chake kidogo cha vizuizi dhidi ya migomo ndani mwa nchi ya Urusi. Basi karibu sana katika undani wa ripoti hizi, na pia nakukumbusha kwamba matukio mengi sana ya operation kutoka huko Urusi na Ukraine, hasa huko Kursk, nimekuwa pia nikiyaweka kwenye grupu letu la WhatsApp, ambako pia hata wewe nafasi hiyo unayo kwa kujiunga nasi moja kwa moja baada tu ya kukamilisha malipo ya kiasi cha shilingi 1,000 kwa wiki au kiasi cha shilingi 3,500 pia kama kigezo cha kujiunga nasi habari matukio moja kwa moja kutoka mstari wa mbele kwa njia ya WhatsApp kupitia nambari ya Tigo Pesa. Basi unaweza ukakamilisha malipo hayo na utakuwa umejiunga moja kwa moja kupitia nambari hiyo ya Tigo Pesa 0679619650. Basi karibu sana muda wote pia ambao utakuwa umewiwa kujiunga nasi au muda wote pia ambao utakuwa umewiwa kupata matukio hayo moja kwa moja kutoka mstari wa mbele huko Urusi na Ukraini, kwani pia kwa mujibu wa sheria na kanuni za YouTube mengine pia imekuwa ni vigumu kuyaweka hapa, hivyo napata nafasi ya kuyashuhudia kwa uzuri kabisa kwa njia ya WhatsApp. Urusi ilianza kuzalisha ndege mpya ya mashambulizi ya masafa marefu maarufu kama Gapia-A1 kwa kutumia injini ya Kichina na sehemu zingine mnamo mwaka 2023. Shirika la habari la Reuters limeripoti hivyo mnamo Septemba 13, huku pia likitaja vyanzo viwili visivyojulikana, ambako pia nakumbukwa kwamba nchi ya China bado imejiweka katika nafasi ya kutokuwa na upande wowote katika vita vinavyoendelea, lakini imeongeza uhusiano wa kiuchumi na Urusi na kuwa chanzo kikuu cha bidhaa za matumizi mawili ya Moscow wakati wa uvamizi kamili huko Ukraini, pia kilisha sekta ya ulinzi ya nchi hiyo ya Urusi. Shirika hilo tanzu la kampuni ya kuunda silaha inayomilikiwa na serikali ya Urusi maarufu kama Almazi Antey ilitoa zaidi ya gapia 2500 kuanzia mwezi wa saba mwaka jana hadi Julai ya mwaka huu 2024. Shirika la habari la Reuters limesema likinukuu ujasusi ambao unajumuisha mkataba wa uzalishaji wa ndege mpya isiyo na rubani, mawasiliano ya kampuni kwenye mchakato wa utengenezaji na nyaraka za kifedha. Uzalishaji wa ndege hiyo mpya isiyo na rubani haujafichuliwa awali, Reuters imesema, ambapo pia ndege hizo za Gapia-A1 hutumiwa dhidi ya malengo ya kijeshi na kiraia nchini Ukraini na kusababisha uharibifu wa miundombinu muhimu na majeruhi miongoni mwa raia wote na wanajeshi. Vyanzo viwili vya ujasusi ambavyo havikutajwa vililiambia hivyo shirika la habari la Reuters, ambako shirika hilo pia lilipokea picha kutoka kwenye vyanzo vyake kutoka huko nchini Ukraine likidaiwa kuonyesha mabaki ya maendeleo hayo mapya ya Urusi, ambako pia chombo hicho kilipata umana wa mkataa huo, lakini hakikuweza kuthibitisha picha hizo kwa kujitegemea. Naye Samuel Bendeti ambaye ni mfanyakazi mwenzake wa cheo cha juu katika kituo cha taasisi ya New American Security Think Tank aliliambia shirika hilo ya kwamba Kapia, iwapo itathibitishwa, itaashiria kuondoka kwa Urusi katika miundo ya Iran kwa ndege za masafa marefu zisizo na rubani. Kama hilo linatokea, inaweza kuashiria kuwa Urusi sasa inaweza kutegemea zaidi maendeleo ya ndani, na vilevile ni dhahiri kwa China kwa kuwa pande zote katika vita hivyo zinategemea vipengele vingi vya China vya uzalishaji wa ndege zisizo na rubani, alisema hivyo Samuel. Hapo awali Urusi imekuwa ikitegemea kwa kiasi kikubwa ndege zisizo na rubani zilizobuniwa na Iran, Shahed Kamikaze, kulenga miji na miundombinu ya Ukraini, kwani pia Moscow na Tehran zimezidisha ushirikiano wa kijeshi katika siku za hivi karibuni.
Vituo vya kudhibiti maradhi vya Marekani vithibitisha mnamo Septemba 10 ya kwamba Iran ilikuwa imepatia Urusi shehena za makombora ya masafa ya Fath dashi 360 masafa ya karibu kama njia ya kupiga jeki vita vya Moscow dhidi ya Ukraini, ila Iran ilikataa taarifa hiyo ya kupeleka makombora hayo. Na pia na kukumbusha kwamba matukio mengi zaidi ya kivita au operation nyingi pia zinapatikana kwenye grupu letu la WhatsApp. Hivyo pia unao nafasi ya kujiunga nasi sasa kupitia nambari ya 0679619650. Basi karibu sana muda wote pia ambao utawiwa kujiunga nasi kwenye grupu letu la WhatsApp. Makombora ya ATACMS ya masafa marefu ya Marekani hayana maana nchini Ukraine kutokana na kiwango chake kidogo na vizuizi dhidi ya migomo ndani mwa Urusi iliyowekwa na washirika wa Magharibi. Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelenskyy alisema mnamo Septemba 13 kwenye mkutano wa mkakati wa Ulaya wa Yalta, ambapo pia vituo vya kudhibiti maradhi vya Marekani vilianza kuipa Ukraine mfumo wa makombora ya ATACMS ambao una anuwai ya hadi kilomita 300 wakati wa majira ya kuchipua. Wakati makombora hayo yakitumiwa eneo la Crimea lililonyakuliwa na Urusi, vizuizi vya Washington vinazuia matumizi yao kwenye ardhi ya Urusi, ambako pia Kiev imeendelea kuishawishi Amerika kuondoa vizuizi hivyo na kuiruhusu kufanya migomo kwenye viwanja vya ndege na malengo mengine ya kijeshi mwa Urusi. Taasisi ya ATACMS kwa namna tuliyonayo leo nchini Ukraini haina maana kama huwezi kuitumia katika vituo vya Urusi vya kijeshi, viwanja vya ndege vyenye helikopta na ndege, haina maana, Zelenskyy amenukuliwa hivyo. Na endapo ATACMS ina kizuizi kikubwa kwa matumizi ya makombora kwa sababu ni wachache kati yao, kwa bahati mbaya haifanyi kazi kabisa. Zelenskyy aliongeza kuwa ingawa mengi yamebadilika wakati wa vita, bado Ukraine inapambana na uhaba wa silaha, kutegemea sana bidhaa zinazoingia na kutoka kwa washirika wake. Amesisitiza umuhimu wa makombora zaidi yenye milimita 155 na milimita 122. Ndiyo, tumeanza kuzizalisha makombora ya milimita 155, lakini hiyo haitoshi kwa vita kamili. Unaweza kuona kwamba hata kiasi kikubwa cha uzalishaji wa Ulaya nzima haitoshi kuziba pengo hilo kwa vita hivyo vya ardhi vya kiwango kikubwa, Zelenskyy amesema hivyo. Na pia ameashiria pia ukosefu wa mifumo ya ulinzi wa anga, hususan mifumo ya kundi la Marekani la Patriot na uhaba unaoendelea wa makombora yanayohitajika kwa ajili ya ulinzi wa angani wa nchi hiyo. Hawawezi kuishinikiza Amerika na wanashukuru, walakini ikiwa wanazungumza juu ya HIMARS, ATACMS na njia zingine ambazo zinaweza kupiga risasi kwa usahihi au malengo ya angani na kuharibu adui, wanahitaji kuongeza uzalishaji badala ya kupunguza idadi, Zelenskyy alisema hivyo. Hilo pia lilitukia mnamo Septemba 12 akimtaja kiongozi mmoja mkuu wa Marekani asiyejulikana rasmi ya kwamba utawala wa Marekani chini ya Rais Joe Biden unalenga kuboresha msimamo mkakati wa Ukraini kwenye mstari wa mbele iwezekanavyo kabla ya muhula wake wa urais kumalizika ya mwaka 2024. Ikulu ya White House nchini Marekani bado inajadili namna bora ya kuisaidia Ukraini katika kipindi cha miezi 4 ijayo bila kujali nani anashinda uchaguzi huo, ambako pia maamuzi hayo ni pamoja na uwezekano wa kuondoa vizuizi kwa matumizi ya silaha za masafa marefu za magharibi dhidi ya malengo ndani mwa Urusi, hatua ambayo pia bado Biden anaripotiwa kuyakamilisha kabla ya kumaliza urais wake ama uongozi wake katika nchi hiyo ya Marekani. Mwisho wa taarifa hii, na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi ambazo JMTV itakufahamisha siku ya leo Septemba 15 ya mwaka 2024.